Nitakuwa mtovu wa shukurani na mwizi wa fadhila nisipomshukuru mratibu wa Gift of Hope ambaye pia ni mwenyekiti wa Bomboka kwa kuwa mbunifu na kuona kwamba anapaswa awalinde na kuwalea wachezaji wake. Kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ikifika msimu mingine ya ligi utatumia utashi wako wa kiuongozi ndani ya chama cha mpira wa miguu, basi miongoni mwa matakwa ya kanuni kuweka na hii nayo ikiwa kanuni, kwa sababu itatusaidia kuwalinda na kuwaenzi wachezaji wetu, na tutaanza kuwashughulikia labda sasa hali itakapokuwa ngumu zaidi huko mbele. Lakini kuanzia kwenye levo ya zahanati, levo ya kituo cha afya mpaka levo ya hospitali ya rufaa, bima hizi zinafanya kazi. Wananchi wenzangu wa jiji la Tanga na sisi tulioko hapa tuone huu mfano uliofanywa na mratibu wa Gift of Hope ni kitu cha kuigwa na kitu cha kuendelezwa kwa maslahi mapana ya watu wa Tanga.
Nilipoambiwa Bomboka wanafanya bima nilishangaa, nilimshangaa sana Abdalla Idi, nikaona kwamba Bomboka hii Bomboka unaijua mimi. Najua Bomboka ni changamoto eh? Ni timu ya wananchi, timu ya mtaani na haifananii na ambacho imekifanya. Kiukweli vitu hivi tulitemea tuvione Veterani, Fair Play, Eagle, lakini leo Bomboka ambao ndio tunaijua timu ya Masela imefanya jambo ambalo haliwezekani. Kwa kweli nimefurahi, ni vitu vya kustaajabisha na nimeviona ni kweli, na nilivyotajiwa kwamba vituo vya afya siku hizi, mstahiki meya, twashukuru sana. Matibabu yanapatikana kwa hii level ya wananchi. Sisi wa kawaida hakuna hospitali ambayo unakosa matibabu mpaka ikifikia ni bombo tena, hilo ni jambo kubwa ambalo tukiweza kuzuia kwenda kwenye hospitali za ukiwa na bima, maana yake ukijisikia utakwenda kwenye hospitali za kawaida na utatibiwa kabla haijafikia saa ya kwenda kwenye rufaa, kwa sababu rufaa ni jambo la mwisho. Naamini katika hadhi hii ya bima kwa hospitali zetu za wilaya itatosha, wazazi wetu watatibiwa. Niseme kiukweli, kama kuna watu na changamoto za maumivu ni wachezaji. Mpira una maumivu mengi sana. Ikitokea siku nimeenda kwenye timu yangu ya Eagle na box la paracetamol, basi watakunywa litaisha lote. Ikitegea siku umekwenda na dawa ya kuchua, watajipaka na itaisha yote. Na ni ushahidi wote tunaelewa kwamba haiwezekani mtu aka act kunywa dawa. Hakuna mtu atakayefanya atakaye pretend kwamba kwa sababu umeleta dawa anywe, haiwezekani. Maana yake wachezaji wanaumia sana, na kwa hili Bomboka mtakuwa mmekomboa wachezaji wenu, naamini kwa nafsi zao watakuwa wameridhika, wamefurahi. Na natamani nitaongea na washiriki wenzangu mweza wa Eagle tuwe wa pili kuanzisha bima hii. Nitakukaribisha dada, tuje tuweke, kwa sababu ni affordable, 30,000 kwa watu watano kwa mwaka ni hela ya kawaida sana. Sikutegemea, nilifikiri vingine, lakini naona Bomboka sasa inapaa kwenda kwenye anga nyingine. Mwenyekiti wa Bomboka, nafikiri sasa tusifanye uchaguzi tena, ubakie kwa wewe kwa sababu na mimi nina ubomboka bomboka kidogo, Buma na Abdalla Idi wanafahamu, labda ubakie tu wewe uendelee, kwa sababu ya mambo unayofanya tunaona Bomboka ikipaa kwenda mbele.
Kitu cha kwanza ni mimi mwenyewe ni mwanga, kwa sababu kwa mara nyingi napata maumivu au watoto wangu wanaumwa, naenda hospitali, muda mwingine huna hela, lakini pale kuna gharama za hospitali. Kwa hiyo nilikutana na mratibu wa hii bima ya jamii, akanihamasisha, akanipa elimu, kwa hiyo nikaanza kutoa yangu mimi hapa. Lakini pia mimi kama mwenyekiti, mara nyingi tukija hapa kwenye mazoezi au baada ya mechi, wachezaji wanakuwa wanapata zile injury za mara kwa mara kwa sababu ya michezo. Hiyo ni jambo la kawaida, kuona kuta tunachangishana kama viongozi, unampa labda mtu 3,000, 4,000, 5,000, 10,000. Kwa hiyo nikaona kwa hesabu na ile niliyofaidika nayo kwa familia yangu, basi nirudishe kwenye jamii. Nilipoenda kumuuliza yule dada akaniambia kwa timu kama timu, mfano watu wa 25 wanachukua kikundi cha watu watano watano. Kwa hiyo sisi tumetoa 150,000, tumeweza kupata ile bima ya watu hao 25 kama timu. Kwa hiyo ninaiona kabisa ina faida kwa sababu tayari wao wakiumwa wataenda wenyewe kwenye vituo vya afya, itatuondolea ile mambo ya kuchangishana kama viongozi. Kwa hiyo ina faida kubwa na ndio hicho kilichonihamasisha.
Nashukuru kwanza kukutana na hii timu, najua hii elimu itafika. Mimi ni mratibu wa bima ya afya inaitwa ICHF. Tuhamasishe hii bima kwa sababu gharama yake ni nafuu, ni shilingi 30,000 kwa kaya ya watu sita, baba, mama na watoto wanne. Kwa hiyo hii bima Mheshimiwa Rais anajaribu sana tuitangaze ili kumkomboa mwananchi, kwa sababu gharama za matibabu ziko juu sana na wananchi hawamudu.
Kwa hiyo na serikali inatia mkono wake na mwananchi naye aongeze kidogo, anatia anatopa pale kidogo. Sawa. Kwa hiyo kwa hawa tuliopo hapa najua elimu itafika na ujumbe utafika. Lakini niwaombe kama alivyosema mratibu, kuna timu nyingi za mpira hapa. Kwa hiyo kama tunaweza tuwachangie ili waweze kuwa na bima, kwa sababu bima ni uhakika wa afya yako. Afya yako ndo mtaji wako. Sasa akiwa anacheza mpira bahati mbaya akapata injury, kwake ni rahisi, anachukua bima yake, anaenda hospitali, hachajiwi chochote na huduma zimeboreshwa. Mheshimiwa Meya, huduma zimeboreshwa sana mahospitalini na tunasimamia.